Yo, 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 what up my people, what up everybody? This is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Hapo unapata info mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Info kibao kutoka kila pande ya dunia tunakuletea hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. Cha kufanya sasa, wewe unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa, kisha unabonyeza kitufe cha kengele ntwi. Hapo unakuwa umejiwekea uhakika wa kupata habari kutoka kwetu sisi, zile exclusive, yani habari ya moto tunakuletea wewe, yani kabla haijafika popote, lakini utaipata hapa kupitia Rick Media. So cha kufanya wewe subscribe, lakini pia nikukumbushe usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com, huku ukitufollow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Usisahau pia upande wa Facebook unaweza kulike page yetu ambayo tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, jana usiku kulikuwa kuna video moja imetoka ya msanii wa muziki wa Bongo Fleva Dogo Janja. Dogo Janja huyu ameweza kuzua maswali mengi sana kwa watu maraia huko katika mitandao ya kijamii haswa Instagram, baada ya kuachia video ya wimbo wake mpya unakwenda kwa jina la Wayuwayu. Katika video hiyo bwana Dogo Janja anaonekana amevaa uhusika wa kike. Yaani yeye mwenyewe kafanya kila kitu. Kuna scene nyingi sana humo kwenye hiyo video, lakini Dogo Janja scene zote amecheza yeye na anaonekana katika uhusika wa kike. Saa nyingine yupo kwenye mgahawa, mara yuko wapi, mara yuko wapi, lakini zote hizo amecheza yeye mwenyewe, amevaa ule uhusika wa kike. Tushazoea kuona kina Joti, kina Eric Omondi wakifanya hivyo kwamba kuvaa uhusika wa kike kwenye video, lakini hii sio parody. Ni kweli Dogo Janja ameachia official video ya ngoma yake ya Wayuwayu, lakini maswali mengi kwa watu ni kwamba Dogo Janja kwa nini ameamua kufanya hivyo? Yeye anatafuta kiki au amefanya hivyo kwa ajili ya kuonesha creativity ya kazi yake, au ni ubaili, ameweza kuweka pesa mfukoni, ameweza kula mambo ya mtonyo tena yamekuwa tofauti. So Dogo Janja ameamua kujivalisha mwenyewe husika ili kubalance mambo. Video ambayo imedirectiwa na Nisha inaonyesha Dogo Janja katika husika mbalimbali wa kike. Watu wengi wameweza kumind, kuna watu wamesema kwamba Dogo Janja ameweza kuonesha creativity, lakini pia kuna watu wamesema kwamba Dogo Janja maybe amekula hela, amefilisika, lakini pia kuna watu wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Dogo Janja kwa alichokifanya anatangaza biashara zingine za kike. Unaona mambo kama hayo. Hayo ni maoni tu ya mashabiki actually. Lakini ni video ambayo ina trend sana. By the way, ni video nzuri, creativity nzuri, japo kwa watu ambao hawajamzoea Dogo Janja katika sura hii imekuwa ni kitu kipya kwao na wameweza kumind kwa kitendo hichi cha Dogo Janja kuamua kujivisha uhusika wa kike. Ilikuwa ni vizuri kwake yeye kama angeweka mtu labda wa kike mwenyewe angeweza kucheza kama video vixen, lakini Dogo Janja ameweza kuvaa mwenyewe uhusika. Ni ubahili huu. Watu wa Arusha wamemind sana sana Dogo Janja. Sasa huku unapofika CEO, tushakuwa mashabiki wako kwa muda mrefu sana, so sometimes wewe unaangalia namna ya kubalance kwamba hapa nicheze hivi, hapa nicheze hivi, ili mradi tu usiweze kupoteza mashabiki wako. Watu wameweza kumadvise vitu vingi sana, lakini hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend sana katika social media kwa sasa hivi, hasa upande wa Instagram ambapo ndo mtandao wa kijanja sasa hivi Tanzania. Ukizungumzia Facebook, mastaa wengi siku hizi hawatumii Facebook, ni wachache sana. Wengi wao wanatumia Instagram. Instagram ndo chimbo la habari sasa hivi. Bwana, nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa, nizidi kukupa wewe exclusive news zinazohusu mastaa kutoka kila pande ya dunia. My name is Ricky Kisalala Sound. Unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usisahau kutembelea page yetu ya Facebook, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, mimi natoka kidogo, naingia tena chimbo kutafuta zile habari, zile habari tamu moto moto. Naingia tena chimbo, nitarudi hapa.